Kutolewa kwa elimu ya namna bora ya kutatua migogoro kwa njia ya amani kutasaidia kupunguza vurugu na machafuko yanayotokea kutokana na kuibuka kwa migogoro hiyo katika jamii. Anatupasha zaidi.
Hayo yamebainishwa na washiriki katika mafunzo maalum ya siku 3 yaliyoandaliwa na shirika la Search for Common Ground kwa mashirikiano ya The Foundation for Civic Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya, ambayo yanaendelea kufanyika katika ukumbi wa kituo cha huduma za sheria Kijangwani mjini Zanzibar. Kwa nyakati tofauti, washiriki hao wamekiri kuwepo kwa migogoro katika jamii zao, jambo ambalo linapelekea kuibuka kwa machafuko na kutoweka kwa amani na utulivu pale wanapokosa usuluhisho stahiki katika migogoro hiyo, ambapo wamesema matarajio yao katika mafunzo hayo ni kwamba yataongezea uwezo katika kusaidia utatuzi wa migogoro kwa njia za amani.
Sisi mafunzo haya yanakuja kama kutuongezea zile dozi ambazo tunazo. Kwa hivyo kwetu sisi ni mwafaka na tunahisi kwamba yatatusaidia sana katika kushirikiana na ili shirika la Search katika kuendeleza kudumisha amani.
Funzo ya utatuzi wa amani ni muhimu sana, ya utatuzi wa migogoro ni muhimu sana, kwa sababu migogoro wakati wote ipo. Kwa hiyo mkiishi katika jamii, migongano hapa na pale, kuhitilafiana mawazo na fikra ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo migogoro kwa kweli ni fursa. Mgogoro sio sehemu ya kugombana na kufarikiana.
Kweli mafunzo haya kwa upande wangu na cheo changu nilicho ni mafunzo mazuri sana, kwa sababu kwa cheo changu mimi ni mtu ambaye natakiwa kutatua migogoro ya kijamii na wanafamilia na nyanja tofauti ambazo zinaleta hatarishi au viashirio vya kutokuvunja amani ya uvunjifu wa amani.
Akizungumza dhamira ya mafunzo hayo, msaidizi afisa mradi kutoka shirika la Search for Common Ground Kelvin Pesambili amesema mradi huo umelenga kuwafikia watu mbalimbali wenye ushawishi katika jamii zao, ukilenga kuhakikisha amani inaendelea kudumishwa na kusaidia kutatua migogoro kwa njia sahihi.
Tunategemea kutoa mafunzo kwa watu tofauti tofauti, lakini tumeanza na viongozi wa dini, baadaye tutafuata viongozi wa ngazi za wilaya na ngazi ya mkoa, na tutakuja kuwafundisha watu wa asasi za kiraia. Mira ni kwamba tunataka tuwafikie watu wengi, lakini vile vile watu tutakaowafikia waweze kupata ujuzi na taaluma itakayowasaidia wao kuweza kutatua migogoro katika shehia zao, katika jamii zao na katika maeneo yao. Lengo likiwa ni kutengeneza watu ambao wapo katika jamii wanaotatua migogoro na changamoto katika jamii na wanalinda amani yetu.
Amani na utulivu ni moja ya ngao muhimu sana katika kusaidia harakati za maendeleo, hivyo kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha anadumisha amani iliyopo nchini. Rashid Ali, Island TV.